Asubuhi nikukaribishe katika usomaji na uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni Novemba 4, 2019, ni Jumatatu nzuri kabisa, inakuwa na mambo mengi kwenye upande wa siasa, kijamii, michezo pamoja na burudani. Na leo kama kawaida, mezani kwangu na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, bila kusahau gazeti la Mwananchi Tanzania. Naitwa Kayla Medy, ndio nakusomea magazeti haya. Na kwa kwanza habari za kitaifa na kimataifa, na kusomea gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na huu ndio muonekano wake leo Novemba 4. Na habari kubwa bwana kuhusiana na uchaguzi serikali za mitaa, ambapo wagombea wakesha siku tatu kurejesha fomu. Waziri aonya utendaji unaofanya au watendaji wanaofunga ofisi nadhani mapema, kwa sababu umeandikwa mwendelezo wake. Kusoma nunua gazeti lako unajisomea katika ukurasa wa pili kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari inasema JPM ateua mrithi wa CAG baada ya Musa Assad kustaafu. Na habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Elimu bure kwa wa kwanza kufanya mtihani kidato cha 4 leo, na habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa pili. Lakini habari hiyo ndio tukamilishia kwenye upande wa gazeti la Nipashe habari za kitaifa na kimataifa. Tunaenda kusoma gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na huu ndio muonekano wake wa gazeti hili leo kama unavyoona hapa. Na habari kubwa bwana ni kuhusiana na Kichere au CAG mpya, JPM ateua siku moja kabla ya Profesa Assad kustaafu. Ni habari ambayo unajipatia katika ukurasa wa 4. Naweza nikasema ni moja kati ya mimi ni moja kati ya watu ambao tutamkumbuka sana CAG Assad, kwa sababu unajua kuna upande wake ambao alikuwa akipanda akishika mic akiongea, basi unajua kuna lolote jambo ambalo unaweza ukalisikia kwenye upande wa kisiasa. Ni moja kati ya viongozi wazuri sana kwa mimi naweza nikasema. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Soma, nunua gazeti lako ujisomee kwa kina. Tunakusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Huu ndio muonekano wake kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Habari kubwa ni kuhusiana na wanufaika wa kwanza elimu bure kuanza mtihani leo, na habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa pili. Huku Zitto ataja vipaumbele ACT ikichukua dola 2020, na habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili la Majira. Huku Mpina anusa ufisadi wa milioni 900, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Kuendelea, nunua gazeti lako ujisomee kwa kina. Lakini waziri mkuu aipongeza TPDC kuunganisha gesi nyumba 125. Ni habari nzuri unajipatia katika ukurasa wa 16. Huku miaka 9 ya Rais Shein yaneemesha kila sekta. Habari hiyo nzuri pia inapojipatia katika ukurasa wa 3. Lakini Segera waingia hofu kuliwa na Simba, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 10 kupitia gazeti la Majira. Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari za kitaifa na kimataifa. Huu ndio muonekano wake leo, na habari kubwa ni kuhusiana na maswali matano kutekwa kwa Mo Dewji, ambapo kuna aliporudi nyumbani kwake gari lilokamatwa, pia napo ahadi ya fedha. Vyote hivyo nunua gazeti lako ujisomee katika ukurasa wa 3 na unapata mwendelezo wake wa habari hiyo kwa kina kabisa. Na ndo habari hiyo tukamilishia kwenye upande wa gazeti la Tanzania Daima. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru Kweli Daima. Huu ndio muonekano wake gazeti hili leo, na habari kubwa ni kuhusiana na mafuriko. JWTZ yarejesha mawasiliano Tanga, Moro pamoja na Manyara baada ya kukarabati ile barabara na ile daraja pale kulitengeneza, kwa sababu mafuriko yaliweza kufanya kwamba kusiwe na mawasiliano, ni kwamba watu kupita kutoka Tanga kuelekea Morogoro pamoja na Manyara. Ni habari nzuri kwa wakazi ambao wanataka kusafiri kuelekea Tanga, basi mawasiliano yamerudi. Na habari nyingine nasema kimbunga CCM cha wazoa wapinzani 25 kutoka Chadema ACT Wazalendo, na habari hiyo ujisomea katika ukurasa wa 8 kupitia gazeti hili. Nunua gazeti lako ujisomee kwa kina. Lakini kwenye upande wa ndani nasema TAKUKURU yawapandisha kortini viongozi 6 AM COS, na habari hiyo ujisomea katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti hili. Tunaenda kukamilisha habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Huu ndio muonekano wake, na habari kubwa bwana ni kuhusiana na gumzo la CAG, ambapo wao wameweza kuonyesha Ma CAG waliowahi kutoka, kuna mtu kama Thomas Kiaina ambaye alikaa kwa muda wa miaka 9. Kuna mwingine anaitwa Mohamed Abud alikaa kwa miaka 25. Kuna Gordon ambaye alikaa kwa miaka 5. Kuna Ludovic Uto alikaa kwa miaka 8. Na kwa kujua habari zao kwa kina, nunua gazeti lako ujisomee habari hiyo. Na habari nyingine kwenye upande wa elimu, kufutwa kwa machapisho UDOM kwa zua hisia tofauti kwa wasomi, ni habari ambayo ujisomea katika ukurasa wa 5. Huku DC Mtatiro awakaribisha watoro 12 Ikulu ndogo, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 5. Tumekamilisha habari za kitaifa na kimataifa, tunaenda kusoma upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani. Naona habari njema ni kuhusiana na wanasimba. Na tuanza gazeti na Nipashe Mwanga wa Jamii, na huu ndio muonekano wake gazeti hili kwenye upande wa michezo na burudani, huku habari kubwa inasema Simba Mbeya City wailaumu Mwadui na wasema hizo ni salamu kwa Prisons Kanda Shaibu sasa wafungua akaunti za mabao, na habari hiyo isomea katika ukurasa wa 30 kupitia gazeti hili. Huku kimataifa tunaona Guardiola ashukia Mane akijihami Liver, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 30. Lakini Klopp vigumu Liver kuepuka na kichapo EPL, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 29. Na habari hiyo ndio tukamilishia kwenye upande wa gazeti la Nipashe michezo na burudani. Tuelekea tena kwa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na habari kubwa ni ile ile kuhusiana na Simba ina hatari ya ponza ya poza machungu kwa kuitandika Mbeya City 4-0. Ni habari ya nzuri ambayo Simba mtani wao wa jadi Yanga anaweza kupata picha sasa hivi hapo katika hali gani. But anyways, tuelekee kwenye habari ambayo sema Azam baridi Kagera moto kazi ipo leo, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 22. Lakini kimataifa Solange Alan Ferguson wamwagana, na habari ambayo isomea katika ukurasa wa 21. Solange ni mdogo wake na Beyonce nadhani, si ndio? Na tunaenda kwa gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, na habari kubwa ni kuhusiana na Azam Kagera Sugar watushiana misuli, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23. Gazeti la Tanzania Daima linafuata, tuone leo wametuandalia nini, na habari kubwa ni kuhusiana na RT kiroho safi kungoka kwa Gudabai, something like that. Na habari hiyo jisomea katika ukurasa wa 19 katika gazeti la Tanzania Daima. Huku habari nyingine sema Azam FC Kagera Sugar patachimbika leo, ni habari ambayo jisomea katika ukurasa wa 19. Lakini kimataifa tunaona kocha wa Barcelona goma kujiuzulu, ni habari ambayo jisomea katika ukurasa wa 14. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru kweli daima, na habari kubwa ni kuhusiana na heshima ya rudi Simba Sport Club, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 22. Kimataifa Suarez kufanyiwa vipimo, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 22. Ikiwa kama shabiki unataka kujua kinachoendelea, nunua gazeti lako jisomee kwa kina. Tunaenda kukamilisha magazeti, habari za taifa na kimataifa, lakini michezo sasa kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari kubwa kuhusiana na ligi kuu, Simba Sport Club yajipigia Mbeya City ambako 2-1 idadi ushindi wa mabao dhidi ya Coastal Union, 2-0 ushindi wa Ndanda dhidi ya Ruvu, lakini 1-0 kipigo kilichopata JK kwa Prisons. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 32. Lakini habari nyingine nasema Ikanga Bai watoa kauli kujiuzuru kwa Gidababui Day. Nahisi nimekosea, nahisi nimepatia but. Habari hiyo inajipatia katika ukurasa wa 32 kupitia gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Asante sana kwa ambao uliungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Lakini habari nzuri ni kwamba Mtwara palichimbika, Mtwara palikuwa hot, Mtwara palikuwa na vibe kama lote, na uzuri ni kwamba tumebakiza mkoa wa Dar es Salaam na tutasubiria vibe na mwisho wa siku tujoin katika burudani. Tukutane tena kesho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio na kusomea magazeti haya. Nyuma ya kamera ndugu yangu Kevin. Bye bye.